Wiki iliyopita nimekuwa nikizungumza kwa habari ya ile Mithali 8:21 inayosema kwamba ninatembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, nipate kuwarithisha mali wale wanipendao. Haleluya. Ni neno ambalo nimelizungumza siku ya Jumapili iliyopita, na somo langu linaanzia hapo na linakwenda mbele. Haleluya. Anazungumza Paulo, anazungumza Daudi katika kile kitabu cha Mithali, haleluya, kwamba ninatembea katikati ya njia ya wenye haki. Haleluya. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki, Biblia inasema kwamba alikujua tangu asili, alipokujua akakuchagua, alipokuchagua akakuita, alipokuita akakuhesabia haki, alipokuhesabia haki akakutukuza. Hizi ni ngazi tano ambazo mwana wa Mungu huwa anazipitia. Kwanza, ulijulikana tu na Mungu kwamba wewe upo. Haleluya. Uliendelea kuzunguka, uliendelea kutembea, uliendelea kufanya mambo yako hapa na pale, alikuwa anakujua tangu asili. Lakini katika kukujua tangu asili, Biblia inasema akakuchagua. Alipokuchagua akakuita, akakuona kwamba wewe unafaa, ukachaguliwa. Lakini baada ya kuchaguliwa ukaitwa, na ulipoitwa ukaanza kuhesabiwa haki. Haleluya. Na ulipohesabiwa haki, ulipoanza kutembea katika haki, Biblia inaniambia kwamba ukatukuzwa. Haleluya. Na tuliangalia sana kwa upana jinsi ambavyo unatembea katika njia ya haki. Haleluya. Lakini nataka turudi katika mistari hiyo hiyo, turudi nyuma kidogo, alafu tutaenda mbele kidogo. Nitasimamia tu katika mistari hiyo, sitapitia mistari mingi. Ni mistari hiyo, tutaanza Mithali ile sura ya 8 mstari wa 15. Inasema, by me kings reign and rulers make laws that are just. Kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa maana kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Mstari wa 19, matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Mstari wa 21 ndio ule ndio kusomea, unasema natembea katikati ya njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Haleluya. Katika wokovu, ili wokovu wako uwe kamilika, ina maana kwamba lazima ufike mahala uwe umejitosheleza katika maeneo yote. Yaani ufike mahala kwamba chochote unachokitamani ndani uweze kukipata, chochote ambacho akili yako inafikiri uweze kuwa nacho. Na ndio maana Suleiman akasema kwamba chochote ambacho moyo wangu ulitamani Mungu alinipatia. Na sisi ni zaidi ya Suleiman. Haleluya. Kwa maana Suleiman alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini sisi ni watoto wa Mungu. Tuna tofauti kati yetu sisi na kipindi cha Suleiman. Haleluya. Lakini pamoja na haya yote, Mungu anatueleza kwamba yeye anatembea katikati ya njia ya haki ili aweze kuturithisha mali. Lakini baada ya kusema, kabla ya kuzungumza mahali hapo, anazungumza kwa msaada wake wafalme humiliki. Haleluya. Na kila mmoja lazima afike mahala kwanza, mbali na kujua kwamba yeye ni mwana wa Mungu, mbali na kujua kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, cha kwanza ni lazima ajue kwamba yeye ni mfalme. Haleluya. Na kwa sababu yeye ni mfalme, Biblia inasema kwa msaada wake utamiliki na kutawala juu ya nchi. Haleluya. Acha nirudie mstari wa 15.
Mstari wa 15 anasema, kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu huhukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, na waamuzi wote wa dunia. Haleluya. Lakini ukiendelea kwa ule mstari wa chini nasema kwamba ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa msaada wa Mungu wakuu hutawala. Kwa msaada wa Mungu wafalme unatawala na kuweza kumiliki juu ya nchi. Kila mmoja mahali hapa aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kufanikiwa si kitu ambacho ni, unaweza kusema kwamba kufanikiwa ni mambo yote, lakini kufanikiwa si tu kwamba ni mambo yote, yani si kwamba tu ni kitu ambacho kipo, lakini kufanikiwa ni kila kitu katika maisha yako. Kufanikiwa kwako ni katika maisha yako ya kawaida. Kufanikiwa kwako ni katika maisha yako ya kazi au biashara unayoifanya. Kufanikiwa kwako ni nyumbani kwako wewe na familia yako. Kufanikiwa katika kila eneo la maisha. Ina maana kwamba kuna mapambano, kuna vita ili uweze kufika mahali pa kufanikiwa. Lakini ili uweze kufika mahali pa kufanikiwa, maamuzi ya kufanikiwa ni lazima yatoke ndani ya mtu binafsi. Pamoja na kwamba tunazungumza masuala ya mafanikio, pamoja na kwamba kuna njia nyingi ambazo tumezitengeneza za watu kuweza kufanikiwa, lakini sio kila mmoja aliyoko mahali hapa ndani yake amekusudia kufanikiwa. Anaweza akasema anataka kufanikiwa, anaweza kusema anataka kuishi maisha mazuri, lakini pamoja na kusema, ndani yako kusudio la kufanikiwa lipo? Kwa maana kama halipo, mafanikio hayawezi kutokea. Kwa maana kinacholeta mabadiliko au kinacholeta tofauti kati ya wewe na muumini mwingine ni ufahamu wako wa neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linasema nini juu ya maisha uliyokuwa nayo. Neno la Mungu linasema nini juu ya hali uliyokuwa nayo. Neno la Mungu linasema nini juu ya mazingira uliyokuwa nayo. Neno la Mungu linasema kwamba wewe ni nani. Haleluya. Unaweza ukasema kwamba mimi ni Jennifer. Ndiyo, lakini pamoja na kwamba mimi ni Jennifer, nilikuwa ni Jennifer. Haleluya. Lakini sasa hivi sio Jennifer tu, mimi ni Jennifer mwana wa Mungu aliye hai. Ina maana ninaposimama, ubini wangu pamoja na kwamba unajulikana kwamba ni Cormack, lakini ubini wangu umebadilisha. Vile Biblia inasema kwamba nitakupa jina jipya, kwamba jina jipya nililokuwa nalo ni kwamba mimi ni Jennifer mwana wa Mungu aliye hai. Ina maana kwamba mimi pamoja na kwamba nilijulikana kama Jennifer Cormack, lakini sasa hivi sio Jennifer Cormack tena, sasa hivi ni Jennifer mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Mungu akinitazama mimi, hanioni mimi kama Jennifer Cormack, bali ananiona mimi kama mwana wa Mungu aliye hai. Lakini vile anavyoniona mimi na vile alivyokusudia, ina maana ndani yangu mimi lazima na mimi niwe na makusudio yatakayoambatana na yale makusudio ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba utakusudia jambo moyoni mwako nalo litathibitika. Ina maana mimi nitakusudia na lile nitakalolikusudia litakwenda sambamba na lile la Bwana ambalo linatuambia kwamba nanyi mimi nina Mungu ninayekuwazia yaliyo mema kwa ajili ya tumaini siku zijazo. Ina maana kila mmoja aliyoko mahali hapa kuna jema ambalo Bwana amelikusudia juu ya maisha yake, lakini ili hilo jema liweze kuonekana, ili hilo jema liweze kuthibitika, lazima kwanza ajue kwamba alizaliwa si kwa bahati mbaya, alizaliwa akiwa ni mpiganaji, alizaliwa akiwa ni mpambanaji. Kwa maana hata saa ya kuzaliwa kwako kuna mbegu nyingi zilipita, lakini ile iliyokusababisha wewe ukaweko, ile ambayo inakusababisha kwamba leo una jina na uko mahali hapa, ilipambana toka ikiwa ndani na kuhakikisha kwamba mbegu zingine zote zinakufa, lakini hiyo moja ambaye ni wewe iliweza kupita. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kama mpambanaji. Mungu alimuumba mwanadamu kama mtu wa kushinda, na ndio maana anafika maana anasema kila aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ina maana kile kinachonisababisha mimi niweze kumiliki, kile kinachosababisha mimi niweze kutawala ni ile imani iliyoko Unaweza ukawa umeokoka una miaka 20 lakini hakuna mabadiliko yoyote kwa sababu ya ufahamu uliokuwa nao. Darasani watoto wanaweza wakawa 40, watoto wanaweza wakawa 60, watoto wanaweza wakawa 100, lakini katika wale watoto wote wamekuja pale shuleni wanafundishwa na mwalimu huyo huyo mmoja, lakini kuna atakayepata 100 chini ya 100, na kuna mwingine atasema akirudi nyumbani atamwambia mama, yule mwalimu hafundishi kabisa, mimi nimeshindwa kuelewa. Lakini katika kile ambacho yule mtoto anasema kwamba huyu mwalimu hafundishi, kwenye somo hilo hilo na mwalimu huyo huyo kuna mtoto aliyepata 100. Tofauti iliyoko ndani ya nyumba ya Bwana ni ufahamu wako wa kulielewa neno na kujielewa kwamba wewe ni nani. Wewe ni nani ndani ya ufalme wa Mungu? Ulizaliwa kwa ajili ya kitu gani? Anasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua, ili mkapate kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa, nanyi mumwombalo Baba lolote kwa jina langu apate kuwapa. Katika ile Mithali 8:19 anakwambia kwamba mimi ni Bwana ninayewasaidia wafalme kuweza kumiliki na kutawala, ili na mimi ninawapatia matunda, na hayo matunda ni zaidi ya fedha, hayo matunda ni zaidi ya dhahabu. Ina maana kuna matunda ambayo Mungu anayatoa kama fedha na dhahabu kwa ajili ya watoto wake, ili waweze kufikia katika kumiliki na kutawala.
Amen.
Turudi kwenye neno kidogo ili nisiwache mbali wengi. Kumbuka nilikwambia kwamba ninatembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, nipate kuwarithisha mali wale wanipendao. Alafu anakwambia hivi katika ule mstari wa 19, anasema matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Haleluya. Ukisoma mstari wa 17 inasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Heshima na utajiri ziko kwangu, naam utajiri udumuo. Haleluya. Ni mistari hiyo hiyo kwanza ule mstari wa 15 nimeisoma kwa kuichanganya. Haleluya. Ukisoma kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 21 inazungumza kwa habari ya mapenzi yako wewe na Kristo na kitu gani kinazaliwa unapokuwa na mapenzi pamoja na Yesu Kristo. Lakini neno ninalotaka tuliangalie, nataka tuliangalie lile neno katika mstari wa 19 inayosema kwamba matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Alafu nataka tukaingia kwenye kitabu cha Yohana ile 15:16 inasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaeka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu apate kuwapatia. Haleluya. Utaona kwamba kwanza huyu mtu ambaye aliitwa alijulikana na Bwana, alijulikana tangu asili. Alipojulikana tangu asili akachaguliwa, alipochaguliwa akaitwa, alipoitwa akahesabiwa haki, alipohesabiwa haki akatukuzwa. Huyu mtu aliyefika katika kutukuzwa, Biblia inasema kwamba ninatembea katikati ya njia za haki, katikati ya mapito ya hukumu, nikawarithishe mali. Okay, anaturithisha mali kutoka wapi? Anaturithisha mali zinatoka wapi hizo mali ambazo Mungu anaturithisha? Pamoja na kwamba tunajua kwamba mbingu na nchi ni mali ya Bwana, vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, lakini anapoturithisha sisi mali, anaturithisha mali kutoka wapi? Haleluya. Anasema anaturithisha mali. Hii mali anayeturithisha huyu Mungu, je, anaidondosha kutoka mbinguni? Je, tunaomba sana kwa bidii alafu tunakuta kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika? No, anatoa kanuni ya jinsi ya kurithi mali. Anasema katikati ya mapito ya hukumu, mimi ninatembea katikati ya hayo mapito ya hukumu ili niweze kuwarithisha mali. Lakini anasema kwamba kuna matunda. Anasema na hayo matunda yangu ni zaidi ya fedha teule, ni zaidi Ina maana kwamba matunda ya Yesu Kristo huwezi ukayafananisha na dhahabu ya kareti 24. Haleluya. Pamoja na kwamba dhahabu ya kareti 24 inaonekana kwamba ni kitu cha thamani sana. Unapokuwa na cheni ya kareti ya dhahabu ya kareti 24, ina maana ukiangalia ile cheni na kuipeleka kwa sonara, ni kitu ambacho saa yoyote ukiwa na shida unaweza ukaiuza. Haleluya. Lakini Biblia inaniambia kwamba hiyo matunda ambayo sisi tunayazaa yana nguvu kuliko dhahabu ambayo ni safi, yana nguvu kuliko fedha iliyo teule. Fedha iliyo teule ni fedha gani? Dola ni fedha teule, kwa maana inajulikana na dunia yote, imeteuliwa kwamba hiyo fedha ukiwa na dola, ukiwa Tanzania utalipa kodi ya nyumba, utanunua kitu chochote kwa dola, hakuna atakayekataa. Na mahali popote ukienda unakuta kwamba dola ina nguvu. Leo ukitoka ukaenda Dubai, hata hela ya Dubai unaweza usiishike, kila duka utakaloingia utanunua vitu kwa dola na utarudishiwa chenji kwa dola. Haleluya. Kwa sababu gani? Ile ni fedha teule. Paundi ni fedha teule. Haleluya. Lakini pamoja na kwamba kuna fedha teule, Biblia inatuambia kwamba matunda tunayozaa ni zaidi ya fedha teule. Alafu anakuambia kwenye ile kitabu cha Yohana, anasema kwamba ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na anasema kwamba mtananyi nimewaita, nimewachagua, sio nyinyi mlionichagua. Ina maana kuweko kwako mahali hapa hapakuwa bahati mbaya, ni Kristo amekuchagua. Lakini alikuchagua, anasema nami nilikuchagua ili ukazae matunda na matunda yako yapate kukaa, ili lolote umwombalo Baba akupatie. Haleluya. Ina maana basi, ili tuweze kwenda kwa Baba lazima tuwe na fedha ya kununua muujiza tunaotaka. Ina maana lazima tuwe na fedha ambayo ni zaidi ya fedha teule. Lazima tuwe na fedha ambayo ni zaidi ya dhahabu, ili uweze kupata gari unalotaka, ili uweze kupata uponyaji unaotaka. Na hiyo fedha ambayo imezidi gari, hiyo fedha iliyozidi yote ambayo inaitwa matunda, inayokupa wewe kibali cha kwenda kwa Baba kwa jina la Yesu, inaitwa matunda yaliyokaa.
Amen.
Nafikiri sijaeleweka. Nitarudia. Ili uweze kwenda kwa Baba, uweze kupata kile unachokihitaji, uweze kupata ile nyumba unayotaka kujenga, uweze kupata lile gari unalotaka kulinunua. Biblia inasema kwamba nalikuchagua ili uweze kwenda na kuzaa matunda, na matunda hayo yapate kukaa, ili lolote umwombalo Baba akupatie kwa jina langu. Ukizungumza, ukirudi kwenye kitabu cha Mithali, inasema kwamba matunda yangu ni zaidi ya fedha teule, ni zaidi ya dhahabu. Na ni kwa nini akatoa mfano wa dhahabu? Ni kwa nini akatoa mfano wa fedha? Ni kwa sababu chochote unachokihitaji duniani ni lazima uweze kukinunua.
Amen.
Sasa lile tunda ulilozaa, anasema nanyi mtanitumikia, nami nitaponya magonjwa yenu yote. Hapata kuwa na tasa katikati yenu, wala hapata kuwa na mharibu mimba. Haleluya. Ina maana katikati yetu Mungu amesema jambo moja, kwamba ataponya magonjwa yetu yote. Ndio neno tunalosimamia, ndio neno ambalo tunasimama nalo, kwamba Mungu ataponya magonjwa yetu yote. Lakini mstari wa juu yake unasema nanyi mtanitumikia, nami nitaponya magonjwa yenu yote. Ina maana kuna kanuni iliyotangulia kabla ya uponyaji. Sasa ile kanuni iliyotangulia ndio ile inayosema nanyi mtazaa matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili muombalo lolote muweze kupata. Muujiza, uponyaji unaoshuka huwa unashuka kwa wale wachanga waliookoka. Kwa mtu aliyeokoka muda mrefu atasema mimi nimeombewa, nimezunguka, ninamuona Mungu hayupo. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu yupo, lakini ameweka kanuni Talanta ndani ya Biblia. Kuna mtu alipewa talanta 5. Kuna mwingine alipewa talanta 4, talanta 2, na kuna mwingine alipewa talanta 1. Aliyopewa talanta 5 akaulizwa siku bwana wake amekuja. Tunajua kuna bwana mmoja tu kwenye Biblia, hakuna mwingine, naye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo aliutoa ule mfano, lakini alikuwa akijizungumza mwenyewe, kwa maana hakuna bwana mwingine. Biblia inasema kwamba kuna bwana mmoja tu ambaye kila goti litapigwa, ambaye jina lake ni Yesu Kristo. Yule mwenye talanta 5 akasema, talanta zako 5 hizi hapa, nimetafuta zingine 5, nimefanya biashara, nimepata faida, 5 hizi hapa. Akaambiwa wewe ni mtumwa mwema, akaongezewa, akapewa ile 5 aliyopewa mwanzoni kama mtaji, akaongezewa nyingine 5 ili aweze kuendelea, akaizalishe zaidi. Yule aliyokuwa na talanta 2 naye akasema, 2 ya kwako hii hapa, lakini kuna 2 nyingine nimeizalisha. Akakabidhi talanta 4, naye akapata sifa ile ile aliyopewa wa kwanza. Akamfuata mwenye talanta 1. Mwenye talanta 1 akajibu hivi, akamwambia, Bwana, ninajua unavuna mahali ambapo hujapanda, ninajua unakusanya mahali ambapo hukuweka. Kwa hiyo kwa sababu ninakujua, ina maana ya kwamba nilikwenda nikafukia, ili utakapokuja nikurudishie kilicho chako. Bwana akajibu akasema, kama ulijua ninavuna nisipopanda. Sasa nasema na wewe usiyetoa zaka, kama unajua Bwana anavuna asipopanda, kwamba umeona kwamba hii nimepata mwenyewe, anasema kumbe unajua ninavuna mahali ambapo haujapanda, ewe mtumwa mbaya na mlegevu, ukatupwa katika lile giza liwakalo moto na kusaga meno. Giza linalowaka moto na kusaga meno ni wapi? Ni Jehanamu. Huyu mtu mwenye talanta 1 alikosa nini? Ni kwa nini amepelekwa Jehanamu? Jamani, ni Biblia. Wanasema mbinguni ni mbali. Ni kwa nini huyu mtu amepelekwa Jehanamu? Hajaiba, hajaua, hajafanya vitu vyote unavyovifikiria. Alipewa talanta na Bwana akaikalia. Mungu anasema kwa ajili ya huyo alipewa talanta na Bwana akaikalia, kwamba huyu mtumwa ni mbaya, ni mlegevu, akatupwe kwenye lile ziwa liwakalo moto na kusaga meno. Muulize jirani yako, alikosa nini huyu bwana? Ni swali la kujiuliza. Huyu mtu alikosa nini? Mungu hakukosea alipomchagua kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ndani ya kila mmoja aliyoko mahali hapa aliwekewa talanta, ili hiyo talanta ikazae matunda na matunda yapate kukaa, ili wakati anawaza Mungu amesikia, wakati akianza kueleza Mungu amejibu. Ndilo kusudi la Mungu. Na ndio maana akasema wale aliowahesabia haki akawatukuza. Amewatukuza kwa sababu hata kabla hawajaongea, ile wakati wanajipanga waingie katika maombi, Mungu tayari alikwisha jibu. Lakini ili tufike mahali pale, tufike katika kile ambacho Mungu amekikusudia, anasema sio wewe uliyenichagua mimi. Analiweka wazi ili usio ukajivuna kwamba ni mimi nilimfuata huyu Bwana. Anasema ni mimi niliyekuchagua ili ukazae matunda na matunda yako yakapate kukaa, ili unaponyanyua mikono kwa Baba katika jina la Yesu ukapate kila unachokihitaji. Ina maana matunda ni fedha teule, matunda ni zaidi ya dhahabu safi.
Amen.
Kwa maana matunda haihitaji ukafuate benki. Matunda tunatembea nayo, matunda tunalala nayo. Ina maana kija jambazi usiku, ina maana kwamba tunanyanyua matunda tuliyokuwa nayo na kusimamisha ile nguvu ya adui iliyokuja kuvunja nyumba na kuvamia. Ina maana kwamba unapoona ajali, ili kuzuia roho ya mauti ambayo imeingia inataka kukumaliza, ni matunda tunayainua kwa Baba.
Amen.
Anasema nanyi muweze kuzaa Teule. Kuna kitu cha ziada kila unapomzalia Bwana matunda. Unapozaa matunda, uzai matunda kwa ajili ya mchungaji. Wachungaji huwa wazai, kondoo ndio huwa wanazaa. Hakuna mchungaji anazaa. Kaangalia ng'ombe zako unavyozifuga. Kama kwa sababu unafuga ng'ombe, kuna siku utazaa ng'ombe. Hakuna siku utazaa ng'ombe. Yule ng'ombe atazaa ng'ombe na kondoo atazaa kondoo. Wewe utabaki ni mchungaji wa kuchunga, lakini kinachozaa ni kondoo na ng'ombe. Anasema nanyi naliwachagua mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili muombalo lolote muweze kupata. Tatizo ulilokuwa nalo, ugumu uliokuwa nao, ili uweze kuondoka, ni fedha teule lazima iweko. Anasema naam, inapita faida yangu inapita faida zote. Ina maana kwamba kumtumikia Mungu kuna faida. Anasema faida yangu, ina maana benki ya NMB ambayo inaingiza pesa mpaka mabilioni kwa mwaka kwa ajili ya biashara ya fedha, ya kukopeshana fedha. Biblia inasema kwamba biashara yangu inapita hiyo biashara hizo fedha, naam, ni faida kuu. Kwa maana hauhitaji kutembea na wallet, hauhitaji kutembea na ATM card, hauhitaji kwenda India unapoambiwa kuna ugonjwa umekuja. Ni tunda unalinyanyua juu kwa Baba katika jina la Yesu, nalo linatoa majibu. Unaweza ukaenda India, sisemi kama ni vibaya. Unaweza kwenda kutibiwa Muhimbili, kama sisemi kama ni vibaya. Unaweza kukimbia KCMC, lakini ukiwa na tunda, nafikiri hujanielewa. Ukiwa na tunda ni zaidi ya Muhimbili, ni zaidi ya chochote unachokiwaza kwenye akili yako. Ukiwa na tunda, roho moja ulioitoa haikuingia jehanamu, ukaikomboa kutoka kwenye moto. Ni tunda lako ambalo unaweza ukalisimama nalo masaa 24, kama vile unavyotembea na kadi yako ya ATM kwamba gari imeisha mafuta, wacha niingie hapa kwenye hii ATM nitoe hela niweke mafuta. Tunda ulilozaa. Usiseme kwamba mimi sikuitwa kwa ajili ya uinjilisti. Ina maana Mungu angekuacha dakika za mwisho unaumwa, labda umepata ajali, ina maana unaanza kutapatapa, alafu ungeongozwa sala ya toba na kuondoka hapo hapo. Lakini Mungu alijua kwamba unaweza. Alijua kwamba unaweza. Inaweza ikawa hajakupa talanta 5, inaweza ikawa hajakupa talanta 2, lakini talanta moja kila mmoja anayo. Biblia inasema kwamba talanta ni kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kwa maana kila anapogeuka anafanikiwa. Yaani kila anaposimama, kila anapoingia, ile talanta ndio inayemfungulia mlango, ile talanta ndio inayempa kibali, ile talanta ndio inayemsababisha yeye akasimama na kujuu ya nchi akamiliki na haleluya. Talanta.
Ni kadi yako. Ni rahisi kusema kanisa lina upako, lakini ninajua pamoja na yote umekwenda na huko kwingine, lakini nafikiri na kwenye upako ulikuwa mdogo huko vile vile, kwa sababu huna tunda. Maji yanapotibuliwa, hizi ndizo zimpendezazo Bwana. Nitakwenda kurudia. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Bwana. Unajua, tunapenda kuangalia ule mstari ambao unasema kwamba dini iliyo bora ni kuwajali wajane na yatima. Lakini hapa neno linasema kwamba lakini msisahau kushirikiana. Tunashirikianaje? Kumbe kushirikiana kwetu ni sadaka. Kumbe mwalimu Ana anapooza mtoto, mimi kwenda kwenye harusi ya mtoto wa mwalimu Ana ni kushirikiana na ni sadaka mbele za Bwana. Ninaomba Mungu kaseme nami kwa habari ya talanta ulioweka ndani yangu. Nijue kile kitu ulichoweka ndani yangu ili nisije nikapata adhabu. Sema na Mungu kwa maneno ya kinywa chako kabla sijaomba pamoja na wewe. Rabosika rabayanto robosaka. Rokobosika rabayanta ramayanda. Rababasika rabosika. Rikianto robosaka rabayando robosika. Rababayanta rabayanda. Rabosirianto robosika rabasaka rabayanto robosaka. Rokobosaiko robosaka. Rikando robosirianta rabayanda. Rababayanto robosika rabayanto robosika. Rababayanda rababasika. Rabosirianto robosika rabasaka. Rikayanda rabosaika rabayanto